Yo, saa kipindi ambacho producer S2kizzy anafanya interview kwenye kipindi cha The Switch ya Wasafi FM alizungumzia, alidokezea swala la Diamond pamoja na Mbosso kuweza kugombana kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hivyo, lakini moja kati ya vitu ambavyo amesema vya kikomavu sana, yeye anasema kwamba anasimama katikati, hataki kuwa upande wowote, hataki kuchagua sehemu ambayo tuseme labda mimi niko upande wa huyu, niko upande wa huyu na vitu vingine kama hivyo. Na nafikiri ni watu wachache sana ambao wanaweza kufanya hivyo, kwa sababu ukiangalia Diamond ni mtu ambaye ame establish S2kizzy kwenye game, naweza nikasema amechangia kwa kiasi kikubwa sana sisi kumfahamu S2kizzy, japokuwa alikuwa anafanya magoma makali na kina Billnass kwa mwanzoni, lakini kufanya kwa yeye kufanya kazi na Diamond kumekuwa na impact kubwa sana kwenye career yake ya producer. Kwa hiyo kwa yeye kusema kwamba hapendi hicho kinachoendelea na yupo upande wowote, pia ni ukomavu mkubwa wa akili na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hataki kuegemea upande kuonekana kwamba yeye anampendelea Mbosso au yeye yuko upande wa Diamond. Kwa hiyo yeye anachosema kwamba inabidi wakae wayamalize, anaamini wale hawachukiani, bali ni misunderstandings tu ambazo zimetokea na watakaa wata sort out na mambo mengine yataendelea. Na pia ameonya watu kati ambao pengine wanahitaji labda attention na vitu vingine, kuacha kabisa tabia ya kuweza kuwagombanisha wasanii, kwa sababu wao ni ndugu na wanafanya kazi pamoja na wanatakiwa wawe na peace and love. So hicho ndo ambacho S2kizzy alikisisitiza kwenye interview yake hiyo ambayo amefanya na kituo cha Wasafi. Nafikiri kijana yuko sahihi na anajitambua sana kwenye kuzungumza na kuweza kuaddress vitu kama hivi, sababu kimihemko tu unaweza ukasema mi bwana Baba Levo amekosea au Mbosso amekosea, lakini au Diamond amekosea au amefanya hivi, lakini yeye mwenyewe amesema kwamba nafikiri ni temper tu za kawaida na watakaa watayamaliza na maisha mengine yataendelea. So issue imekuwa nzito sana, majibizano yamekuwa ni mazito. Nafikiri leo wamepost kidogo, hakuna ambaye ameandika Insta story kuhusiana na mwenzie, kuhusiana na yani ukiachana zile za jana, mambo yamepoa, itakuwa labda wanapatana private, wanaweza kuyazungumza waone namna gani ambavyo wanakaa vizuri namna hiyo. Lakini issue nyingine imemuibua Marioo ambaye amedai yeye ndo msanii namba moja nchini Tanzania. Kwa kila mtu anataka kupita na huu upepo, kama unanielewa ninachokizungumza. Kila mtu anahitaji kupita na huu upepo ambao hao mastaa wawili wanagombana, wanalumbana na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo amedai yeye kwamba ni msanii namba moja na hakuna dogo yoyote ambaye anamuweza. Sasa sijui alimaanisha dogo gani, au alimaanisha kwamba wasanii wote ambao yaani sijui anatafuta nini Marioo, lakini nafikiri kuna kitu anakitafuta hapa kwa hawa wakubwa wenye bongo flava yao na vitu vingine kama hivyo. So ni hayo tu kwenye Rasha Rasha za NTV, lakini ni kuombe usubscribe ili uweze kusupport, uweze kuendelea kukupa habari na.